Leo ni siku ya kuadhimisha ukimwi duniani ngazi ya kiwilaya, ambapo kimkoa yatafanyika manispaa ya Temeke hapo tarehe 1 Jumamosi kitaifa, na kitaifa yatafanyika mkoani Ruvuma. Kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua njia sahihi na tokomeza ukimwi. Kauli mbiu hii inaangazia umuhimu wa kuchagua njia sahihi katika kuzuia maambukizi ya virusi vipya vya ukimwi ili tuweze kutokomeza ukimwi. Tumekuwa tukielezwa na wataalam juu ya njia mbalimbali za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo ni kuacha kabisa kushiriki ngono kama haujafikisha muda wako na kuwa na mpenzi mmoja. Hapa inagusa zaidi ya mabadiliko ya kitabia. Unapofika muda wa kuwa na mpenzi wako, basi kuwa na mpenzi mmoja na ni mwaminifu, tena aliyepima na kujitambua hali yake. Kama ni Mkristo, kuwa na mke mmoja. Kama ni Muislamu, kuwa na wake wawili kwa kufuata taratibu za kidini na maelekezo mbalimbali yanayotolewa. Na kama ukiona hayo yote hauyawezi, basi tumia kondom kujikinga wewe pamoja na mwenzi wako dhidi ya maambukizi mapya ya ukimwi. Tena hapa kuna kale kamwimbo niwakumbushe kama mtakuwa mnakikumbuka, kaliimbwa zamani kidogo. Sema nao kuhusu kusubiri, kuwa mwangalifu au kutumia kinga. Si mnakumbuka kaka wimbo? Baadhi ya shughuli na huduma mbalimbali za kupambana na VVU na ukimwi zimekuwa zikitolewa katika wilaya yetu kwa njia ya kupambana na VVU kama ifuatavyo: elimu ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa jamii na makundi yaliyo katika mazingira hatarishi kwa njia mbalimbali; kupunguza unyanyapaa na kukemea vitendo vya unyanyasaji na ubaguzi wanaojihusisha na maambukizi ya VVU na ukimwi; ushauri na nasaha na kupima kwa hiari; kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto; elimu ya usambazaji wa mipira yani kondom na kuzuia maambukizi ya magonjwa ya ngono na VVU; tiba ya magonjwa nyemelezi na tiba shirikishi ya vifua vikuu na VVU; kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU ARVs na kuhimiza ufuasi wa matumizi ya dawa hizi; kutoa elimu na mafunzo na huduma za VVU na ukimwi mahali pa kazi; kusimamia usalama wa damu hospitalini; kufanya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ili kila mmoja awe na njia yake halali ya kujipatia kipato na kuachana na zile njia zingine zisizo za halali ambazo hupelekea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pamoja na kwamba serikali kupitia programu zake mbalimbali inaendelea kuboresha huduma kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi na ukimwi, wito wangu kwa huduma wote tuzingatie msingi huu kwa kufikia malengo ya kitaifa na kutokuwa na maambukizi mapya ifikapo mwaka 2030. Aidha, kama kuna maeneo ambayo tumejiridhisha kuwa hatujafanya vizuri, yaainishwe na kuwekwe mikakati bora ya kuboresha zaidi. Ndugu wananchi, maambukizi katika wilaya yetu yanachangiwa na mambo mbalimbali ikiwemo vichocheo vingi kama vile kuwa na wapenzi wengi na kufanya ngono isiyo salama, kufanya biashara ya ngono, matumizi ya dawa za kulevya, vijana kutokufanya kazi za kujipatia kipato na badala yake kujiingiza kwenye tabia za kutembea na wanaume na kutembea na watu wazima wenye uwezo kifedha na kuwa na mahusiano ya kingono, matumizi mabaya ya utandawazi, video za ngono. Aidha, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa mapambano dhidi ya VVU na ukimwi kuhakikisha kwamba vyanzo vichocheo vyote vya maambukizi haya vinawekwa mikakati na kuvidhibiti, ikiwa ni pamoja na halmashauri kuendelea kuboresha na kufanya sheria ndogo ndogo za kudhibiti na vichocheo vinavyoambatana na uvunjishaji wa sheria na maadili ya nchi. Pamoja na hayo, wito wangu kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni ni kwamba tuzingatie elimu tunayopewa na kubadili tabia na mila zinazochochea maambukizi ya VVU ili tunusuru taifa na familia zetu. Ndugu wananchi, huduma kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi inaendelea kutolewa katika hali nzuri na ufanisi zaidi, na ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wavyuo na wadau wengine katika kupanga, kufuatilia, kutekeleza na kuthamini shughuli za VVU na ukimwi. Katika kufanikisha haya, jamii haina budi kuendelea kushiriki kikamilifu katika vita hii. Aidha, kuepuka unyanyapaa, unyanyapaji na ubaguzi, kwani vinakwamisha jitihada ya serikali na wadau kupambana na VVU na ukimwi. Na kwa pamoja tuunge mkono jitihada za serikali na wadau kuboresha huduma za afya Na tiba ili kuondoa kabisa vifo na madhara mengine yatokanayo na ukimwi.
Tokomeza ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tutambue kabisa upendo wa Mheshimiwa DC wetu ambaye ndiyo hasa alikuwa awe mgeni rasmi na amefika mpaka hapa. Kama mlivyomuona akiwa anashuka kwenye gari, ikatokea dharura, ikabidi aweze kwenda kutoa huduma huko ambapo dharura imetokea. Kwa hiyo tukupe shukrani na umpelekee shukrani zetu kama atashindwa kufika, lakini muambie sisi tunamshukuru sana kwa namna ambavyo ameendelea kushirikiana na sisi katika mapambano haya dhidi ya ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu Warda, kama alivyosoma taarifa mganga mkuu wetu wa manispaa ya Kinondoni, kwa kushirikiana na serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Afya, TAMISEMI, taasisi yetu ya kudhibiti ukimwi kitaifa TACAIDS, na kamati yetu ya kudhibiti ukimwi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, tuseme kwamba tumefanya kazi kubwa, tumeweza kutoka kwenye maambukizi kupungua kutoka asilimia 4.7 na sasa mwaka huu tumefikia asilimia 4.2. Si haba, lakini mapambano lazima yaendelee. Niwapongeze taasisi zote zilizopo Kinondoni ambazo zimekuwa zikisaidiana na sisi kupambana dhidi ya mapambano haya. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona kwamba sasa hivi vijana kuanzia miaka 19 mpaka 24 ndio wanaopata maambukizi. Maana yake ni nini? Maana yake watu wazima ama rika la watu wazima tayari elimu hii ya ukimwi ilishawafikia, na ndio maana hatuna maambukizi ya watu wazima. Kwa hiyo jukumu letu, niombe taasisi zote ambazo tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana. Sasa fokasi yetu tuiangalie dhidi ya vijana hawa, na elimu hii tusilenge tu vijana wa miaka 19. Twende kwenye elimu kuanzia watoto wa miaka 5, wale ambao wameshaanza kuelewa, kwa maana wameshaanza masomo yao kuanzia shule za msingi, shule za awali. Tuweze kutoa elimu hii ili waendelee kukua wakiwa na elimu hii, ili tunapofikia 2030 tuweze kufikia kweli malengo ya zile 95